Yo yo yo, hello guys, hii ni JJM Media Production. Leo nataka nikufundishe somo dogo kabisa, lakini ni kwa ajili yako wewe ambaye unatumia Cubase 5. Nataka nikufundishe jinsi ya kuseti mic na niyo kuseti sound card ya V8 katika Cubase 5 yako, kama ndio mara ya kwanza umeinunua na hujui namna gani ya kuiseti ili uweze kufanya kazi vizuri kabisa. Baada ya kuiconnect na laptop yako au kompyuta, unahitaji kufanya matangazo labda, au unataka kufanya chochote kile, lakini unahitaji kurekodi, utafanya vifuatavyo hapa. Baada ya kufungua Cubase yako hapa, utakuja kwenye device, then utakuja chini kabisa hapa kwenye setup. Hapa uta refresh hapa, uta reset hapa, uta reset. Kishamaliza kureset kama hivi, utaifunga, yani utafungua tena device, utakuja hapa kwenye VST connection. Mwanzo kwanza unaanza hapa hapa hapa, kuja utachagua hapa kwenye ASIO driver follow, na kuna vitu vingi utachagua hapa hapa, then ndo utareset. Kishamaliza kureset hapa, ndio unakuja kwenye VST connection. Utakuja hapa hapa kuna input, hapa kuna output, hapa kuna group effects, hapa kuna external effect, hapa kuna external information, hapa kuna studio. Kwa hiyo sisi tunadili na sehemu ya kwanza kabisa kwenye input hapa. Hapa kwenye input tutabadilisha hizi server zilizopo, kwa sababu hapa ni microphone ya laptop au kompyuta yako ndio inasoma hapa. Kwa hiyo tutachange hapa, tutatumia hizi huku chini. Inaweza ikasoma V8 sound card au ikasoma speaker 1 kama hivi hivi. Tutumia hizi hivi. Kama itasoma V8 tutatumia hizo pia kama hivi, itakuwa V8 1, V8 2. Yes. Huku kwenye sehemu ya pili tutaacha hivi hivi. Kama unahitaji kutumia speaker ya kutoa sauti itokee wapi. Kama unataka sauti ingilie kwenye sound card ya V8, maana yake ni kwamba hautaweza kurekodi chochote. Kama kuna mziki, ina maana utakuwa umeendelea kuingia mara mbili. Yaani hapa tutaacha hivi, maana tunataka turekodi sauti pure. Kama kuna beat inatumika ndani, isianze kupata madhara, kwa sababu sound card hii ni kwa ajili ya kufanyia live, sio kwa ajili ya kurekodia, ni kwa ajili ya kufanya live broadcast. Hivyo kwa hiyo tuna connect upande wa input tu ili ingize. Ina maana kama una background sauti yako utakuwa umeshaiseti kabisa. Baada ya hapo tunaweza tukatest kurekodi kama hivi. Tunajaribu mic yetu kwa mara ya kwanza kabisa ya sound card ya V8. Sauti imesharekodiwa hii hapa, naweza tukai preview. Tunajaribu mic yetu kwa mara ya kwanza kabisa ya sound card ya V8. Kama ulivyoona hapo, sauti yetu ndio hiyo imeingia. Ipo safi kabisa na imetulia, haina mambo mengi. Hivyo ndivyo inavyosetiwa mic yako. Tunajaribu mic yetu kwa mara ya kwanza kabisa ya sound card ya V8. Na hapa tunapofungua hii, nimezoom sana ili uweze kuona, na pia tunapofungua hii sehemu ya kurekodi hapa kwenye audio, una option upande wa utaleta eneo hili, una option upande wa kulia, then unachagua add audio track. Then hapa tunatumia mono, kama una rekodi ni mono, this is not stereo, kwa sababu tuna rekodi kitu ambacho tunakifanyia. Kama unataka kurekodi stereo sawa, lakini tunatumiaga mono. Kama una rekodi stereo, ina maana sauti zitakuwa double kama hivi. Hapo nimeweka stereo, ukirekodi hapa itakuwa hivi. Ngoja nizime ya juu. Yo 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 yo, tuna test mic yetu hii kwenye sound card ya V8 sound card. Ona stereo, hiyo ni stereo tumerekodi, na maana zinakuwa sauti mbili mbili, tuisikie. Yo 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 yo, tuna test mic yetu hii kwenye sound card ya V8 sound card. Kwa hiyo kwa jinsi unavyotaka kurekodi wewe ndivyo utaamua wewe mwenyewe. Kama unataka kurekodi stereo ya it is okay, lakini Kama una rekodi official kwa ajili ya kufanya vitu fulani, labda kuna muziki nini, kama una rekodi sound zile za waimbaji, tunatumia mono, tutumie stereo, tunatumia mono. Kwa hiyo zingatia sana jinsi ya kuseti mic pamoja na kuseti sauti zako na rekodi kwa msingi upi. Kwa hiyo kazi hiyo ni kwako. Asante, endelea kuwa pamoja nami JJM Media Production.